Kuna mambo mengine ambayo tunahitajika kuwa nao makini sana kutokana na haya ya maisha tunayoyaishi, kwa sababu wengi tunaishi kwa mazoea na wengi tunaishi kwa kukariri. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo tunavikariri na tunaishi kwa mazoea tu, kwa sababu fulani labda anaishi hivi kwa sababu tumezoea labda katika familia yetu tulikuwa tukiishi hivi, lakini vingi tunaishi kwenye misingi ya kichawi. Yaani wengi tunaishi katika ile misingi ya kichawi bila sisi wenyewe kujitambua, kutokana tu kuiga mila, desturi na kadhalika, au pamoja na ile kuishi kimazoea. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tunahitajika tuwe navyo makini sana, kwa sababu unaweza ukajiingiza katika tatizo au changamoto ya kishirikina bila we mwenyewe kuweza kujitambua, kwa sababu tu ya mazoea ambayo tulizoea kuishi na wazazi wetu, au mazoea ambayo tumezoea sisi wenyewe kuyaishi, ambayo unaona hili mbona ni jambo la kawaida, hili mbona ni jambo sio, yani iko hivyo yani. Lakini wengi tunaishi katika makariri, yani tunakariri maisha pasina kuyafanyia uchunguzi, pasina kukua makini na hichi tunachokifanya. Kwa nini wenzetu walifanya hivi na sisi kwa nini tunafanya hivi? Kwa hiyo tunaweza tukajikuta tunaishi kabisa katika hali ya kwamba sisi tunajiongoza kiimani ya kichawi, au unakuta unatembelewa yani na vitu vya fulani fulani hivi ambavyo we mwenyewe hauvihitaji, lakini kumbe we mwenyewe ndio unavikaribisha. Karibu sana, hii ni KBTV, karibu mno. Hapa ndipo utaweza kupata ushauri jinsi ya kuelekezwa, vipi tuvifanye, vipi tuviache. Vile vile hapo unajipatia tiba zako asili, tiba zile asili kabisa ambazo zinatokana na vitu shamba au inatokana na vitu ambavyo ni asili. Karibu kabisa, karibu sana. Kwa wale wanafamilia, mimi niwaambie tu endeleeni kuenjoy, ila kwa wewe ambaye ndio unahitaji kujiunga na channel yetu hii hapa pendwa kabisa kwa mara ya kwanza, ili unajipatia tiba zako asili, yani zile asilia kabisa, yani ili unajipatia. Kujiunga nasi ni rahisi mno, ni kubonyeza subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hapo tayari unakuwa mwanafamilia wa channel yako pendwa kabisa hii hapa ya KBTV. Bana, karibu sana uweze kuyajua ni mambo yapi ambayo hauhitajiki kuyafanya ukiwa wewe ni mwanaume au ukiwa wewe ni mwanamke, ili uweze kuyaacha hayo mambo na uendeleze maisha ambayo tunalingana nayo. Tusiishi kwa kukariri, tusiishi kwa kuiga. Ile mfanano, yani unaishi kwa sababu fulani anaishi hivi, familia fulani inaishi hivi. Hapana, inatakiwa tuweze kuishi kwa kuangalia na kutathmini, kuangalia maisha yetu wenyewe sisi wenyewe na kwa faida zetu wenyewe, lakini sio kwamba tuishi kwa kukariri. Bwana, wanasema kwamba mtu ambaye anajihusisha na mambo ya kishirikina huyo pia ni mshirikina. Hapo namaanisha ya kwamba wewe kama umezoea kuishi chochote kile ambacho unakifanya katika maisha yako, ni lazima uweze kupitia kwa mganga ama kwa waganga, basi ujijue na wewe ni mchawi kama wachawi wengine, kwa sababu unakuta jino limekuuma unaenda kwa mganga, kichwa kimekuuma kidogo unaenda kwa mganga, leo umeamka kidogo umejikwaa asubuhi unaenda kwa mganga, basi wewe ni mchawi kama wachawi wengine, kwa sababu wewe unazozifanya au imani ulionayo katika moyo wako ni imani ya kichawi na imani ya kishirikina, kwa sababu hauamini katika kujikwaa, hauamini katika kuumwa, kwa sababu pia kuumwa ni ibada. Kuna vile vile kuna kuumwa kwa kishirikina, lakini hali ifikie kuumwa kwa kishirikina itajulikana tu na utajua tu hapo naumwa kishirikina. Lakini sio umejikwaa rafiki yangu asubuhi, umeamka unapiga mswaki, mswaki umeteleza, umejichubua kwenye fizi, tayari unaenda kwa mganga, bana mimi leo imenitokea hivi na hivi, nimeamka vibaya. Hapo utakuwa unaishi kishirikina kabisa. Ishara nyingine ambaye ya kuweza kujua kwamba huyu mtu naye pia ni mshirikina kama washirikina wengine ni yule mtu ambaye anaishi kwa mazoea. Yaani wewe kama una mazoea, wewe ukiwa mwanaume au ukiwa mwanamke, ukiamka asubuhi, cha kwanza unahitaji kwenda kwa fulani. Ukifika pale hauna issue ya maana, hauna promise yote na yeye, unafika pale ni kukaa, ni kupiga story tu. Ikifika muda msosi ule, ama uondoke ukale kwako, ama uende kule, uende ukatafuta chakula chako ndo ule, huku unalalamika hali mbaya, huku unalalamika haujaingiza chochote, maisha magumu. Wewe ni mchawi kama wachawi wengine, kwa sababu kwa mtu ambaye ana akili timamu hauwezi ukaamka tu asubuhi na kuweza kwenda kukaa kwa mtu, au hata kama hujaamka asubuhi, umechelewa kuamka, alafu umeenda umekaa kwa jirani yako unasubiria ili apike, unaenda kukaa kwa jirani yako ili akupigishe story, aidha umeenda kukaa kwa rafiki yako wa kiume ama rafiki yako wa kike, alafu mwisho wa siku unaenda kupiga tu story muda uende, alafu mwisho wa siku wewe urudi uanze kulalamika hali ngumu, iko hivi iko vile. Wewe ni mchawi kama wachawi wengine. Litambue hilo. Naongea vitu ambavyo ni serious na ni vitu ambavyo huwa vinasaidia na vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe katika maisha yako na maisha yajayo.
Ishara nyingine ambazo kuweza kumjua bana huyu mtu ni mchawi vile vile ni mtu ambaye kama kwa mfano wewe una biashara yako, una biashara yako vizuri kabisa, unaendesha maisha yako na unajiingizia kipato. Kuna mtu ambaye amezoea kila siku kuja katika biashara yako, anakuja kama ni ile asubuhi au ni mchana ama ni jioni, anaweza akaja tu hapa akakupigisha story, akamaliza hapa, akauliza iko shilingi ngapi, hicho hapo shilingi ngapi, hicho hapo kizuri kweli bana, hicho hapo iko hivi iko hivi, lakini mwisho wa siku hawezi kuchukua chochote, hawezi kufanya mahitaji yoyote hapo zaidi ya kuulizia tu bei na kuondoka. Huyo naye ni mchawi kama wachawi wengine. Kwa hiyo mwisho wa siku kuwa makini sana na watu hao. Inawezekana hata anapokuja hapo anashikashika vitu vyako, kuna manuizi fulani ananuizia ili biashara yako isiweze kwenda na isiweze kufanikisha kabisa. Mwisho wa siku basi ubaki vile vile ukiwa unateseka na biashara yako, unakuta maisha hayaendi. Bana, tunaenda katika ishara nyingine ambayo unaweza ukajua kabisa bana wewe unaishi katika hali ya kichawi. Wewe kama umezoea tabia hii, wewe ni mchawi kama wachawi wengine. Umeamka asubuhi uko na mishe zako, labda unapambana huko na kule, umemkuta fulani anafanya hiki, aidha umemkuta ni mwanamke ni mke wa mtu, umemkuta ni mwanaume ni mume wa mtu, yuko katika mishemishe zake hivi, amesimama hapa amesalimiana na fulani, umemkuta anaongea na simu, anaongea maneno fulani, ukamfuata mwenza wake au mwenzake, ukaenda kumueleza bwana, nimemkuta mmeo pale au mkeo pale anaongea na fulani, amekaa hivi, au anaongea na simu, anaongea maneno fulani hivi na hivi. Kwa hiyo wewe ni mchawi kama wachawi wengine, ukiacha tu na ile kufarakanisha watu na kugombanisha watu, lakini wewe ni mchawi kama mchawi mwingine, kwa sababu mwisho wa siku maneno yako haya yanaweza kasababisha tafarani kwa huyo mtu, au yanaweza kasababisha vurugu kubwa, au yanaweza kasababisha watu kuweza kuachana au kutengana au watu kugombana hadi kufikia kuumizana. Kwa hiyo ujijue kabisa wewe ni mchawi kama wachawi wengine, kwa sababu haiwezekani wewe utoke tu ulipotoka. Watu wana maisha yao, wanajua wanavyoishi wenyewe, wanajua makubaliano yao, wanajua walipokutana wao, wanajua jinsi gani wamepambania mahusiano yao mpaka kuweza kuwa pamoja, au kama ni ndoa yao mpaka wameweza kuunganika wakawa kitu kimoja. Halafu wewe unaenda kuongea hivi na hivi na hivi, unachonganisha hivi na vile, wewe ni mchawi kama wachawi wengine. Zipo ishara nyingi sana za kuweza kumjua mtu ni mchawi kama wachawi wengine, kwa sababu ishara nyingine mojawapo ni kama ile unakuta mtu yeye yani sawa ana maisha yake, ana jinsi ya kuishi kwake, sawa tukatai, lakini mwisho wa siku unakuta kila ukipika kitu fulani anakuja anakuambia leo umepika kitu fulani, shoga yangu wewe au rafiki yangu wewe, wewe ni mchawi kama wachawi wengine. Ishara nyingine ni kwamba ni ile mwanamke ambaye yuko ndani ya ndoa au ndani ya mahusiano, mwanaume kaenda kupambana huko, katafuta riziki, karudi nyumbani, kaona kuna kitu ambacho ni kitamu ambacho familia yake inaweza ikakienjoy, ikala yeye mwenyewe kakitamani. Unajua mtu paka ameona hiki kitu ni kizuri na ni kitamu, yeye mwenyewe amekitamani. Kwa hiyo anaona hiki hata ni kila mwenyewe hapana, itabidi nichukue nipelekee familia yangu na yenyewe iweze kwenda kula, kama ni watoto, kama ni mke, vile vile na wenyewe waweze kukipata. Unafika nyumbani umepeleka chakula chako kizuri au kitoweo kizuri umepeleka pale, mwanamke kakibajetia, mwanaume umepiga misele miwili mitatu, unakuja kurudi, mwanamke kala kile chakula chote au kala na watoto wake. Basi hata huyo ni mchawi kama wachawi wengine, kwa sababu wanaume wana tabia moja. Anaweza akakitamani kitu na akawa hana hela ya mgawanyiko. Unakuta kabisa bana, nimetamani kitu fulani, sina hela ya kuweza kugawagawa, kuchukua mara mbili, labda nitumia mimi na nichukue kingine nipeleke nyumbani. Basi unachokifanya hapo ni kuchukua kitu kile pale niende nikajumuika na familia yangu tuweze kukitumia pamoja. Lakini unakuta katika familia ile pale uliompelekea yeye kakibajetia na watoto wake, ukifika wewe unakutana na chakula kingine, au unakuta saa zingine hakuna kabisa, kwamba hakuna chochote cha kuweza kula. Basi huyo naye ni mchawi kama wachawi wengine. Tusifiche fiche maneno, mwisho wa siku tuambiane tu kweli. Huyo naye ni mchawi kama wachawi wengine. Kingine, ukikuta labda umeoa katika familia uliooa, ukakuta kuna baba mama wote wapo, lakini katika ile familia unakuta kabisa jinsi wanavyoishiishi tu, unajua kabisa bana, katika hii nyumba mwanamke ndo mwenye kauli kubwa. Yaani mwanamke au mke au mkwe wako anaweza akawa anamgombeza hadi baba yako mkwe.
Hayo yapo na yanakuwaga yapo sana sana. Unakuta mwanaume haongei chochote, mwanamke ndo anapanga hiki, anapanga hiki, anapanga hiki, lakini mwanaume ndo mtafutaji, akileta nyumbani imekuwa mali ya familia. Watoto mwisho wa siku nao watarithi tabia hiyo. Ukioa katika familia hiyo, mwanamke huyo naye atakuja kukugombeza wewe, kwa sababu amezoea kumuona mama yake akimgombeza baba yake. Unaona? Au mwanaume huyo unakuta kabisa aliyokuoa wewe wa kike, unakuta mama yake huwa anamgombeza baba yake. Kwa hiyo hata yeye akija kwako atakuwa mpole, kwa sababu atarithi tabia hiyo. Kwa hiyo familia ni wachawi kama wachawi wengine, kwa sababu siku zote wanasema baba ndo kichwa cha familia, baba ndo kila kitu, na baba ndo anatakiwa ajue familia inaishije na apange bajeti za familia na kadhalika. Bwana, ziko ishara nyingi sana ambazo naweza nikadadavua kiundani zaidi mpaka nikajikuta mimi mwenyewe ni mchawi, lakini tukwambie tu hii ni KBTV. Hapa ndipo unapopata tiba zako asili na hapa ndipo unapopata vitu vingi zaidi ambavyo vinaweza kukusaidia wewe. Kwa hiyo kama video hii haijahusiana na kitu unachokihitaji, basi wewe baadaye katika video ijayo utakutana na kitu ambacho unakihitaji wewe katika tiba asili, ushauri na kadhalika. Karibu sana, hii ndio KBTV. Kwa wale wanafamilia niwaambie tu endelea kuenjoy. Kwa wewe ambaye ndio unajiunga kwa mara ya kwanza, nikwambie karibu sana, bonyeza subscribe na alama ya kengele, hapo unakuwa mwanafamilia wa channel yako pendwa kabisa ya KBTV. Mpaka mida fulani fulani hivi nikwambie tu bye